Hata hivi karibuni baadhi ya ndugu zetu wenye ushabiki walitoa makaratasi Mombasa, wakatangaza kwamba Yazid ni Amirul Mu'minin katika miaka hii yetu ya uhai wetu. Watu wanaoitwa mashekhe waliosoma mpaka Arabuni wakaandika maneno hayo kusema huyu bwana aliyefanya mambo kama haya ni Amirul Mu'minin. Sasa ikiwa yawezekana kupatikana watu wakayakubali haya yaliyotendwa, yaliyoandikwa na mashekhe wao wakubwa, na bado wakamwita huyu Amirul Mu'minin, pamefanyika nini hapa katikati mpaka mtu anayepiga shahada akaweza kusema Yazid ni Amirul Mu'minin? Amefanywa fanywaje Muislamu mpaka akawa anashaka baina ya Hussein alayhi salam na Yazidi, ni nani aliyekuwa na haki? Wewe ndugu yangu Muislamu, umefanywaje mpaka ukafikia daraja ya kuwa unashaka baina ya Hussein na Yazid ambao sifa zao ni hizi tulizozitaja? Mtu ambaye yakubaliwa kwamba alikuwa mlevi, Yazid alikuwa ni mlevi, alikuwa ni mzinifu, alikuwa na kila aina ya machafu. Litoshe lile la kumuua Imam Hussein alayhi salam, na alipopelekewa kichwa chake akasema, laiti Muhammad angekuwa hai leo akaona nilivyomfanyia mjukuu wake kulipa aliyowafanyia babu zangu. Mtu ambaye anamlipa kisasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waweza kumwita Muislamu? Waweza kumwita Amirul Mu'minin? Muislamu akifika hadi ya kuweza kumwita huyu Amirul Mu'minin, amefika hadi gani? Lakini sisi tusimshambulie yeye kwa vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipokuwa akisumbuliwa na makafiri, dua aliyokuwa akisoma ni Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola, waongoze watu wangu kwa sababu hawajui. Na sisi wengi wetu hatuyajui kwa sababu hatusomi historia. Aibu moja kubwa ya Waislamu siku hizi ni hawasomi historia. Na lau kama Muislamu atasoma historia hii yake yeye, haya yanayofanyika ulimwenguni sasa yote